Mtazamaji wa Mandai Online TV, najua unafuatilia kwa ukaribu sakata la ndoa ya Dr. Mwaka na mke wake wa pili Queen Masanja, na pengine unataka kujua nini kimepelekea mpaka mke wa Dr. Mwaka ambaye ni Queen Masanja kudai talaka yake, na pengine una maswali mengi. Dr. Mwaka akamfanyia nini? Ukizingatia walishawahi kutrendi kwenye vyombo vya habari wakionyesha upendo mkubwa wanawake hawa wa Dr. Mwaka, wakizunguka mashariki, magharibi na kusini wakionyesha upendo. Lakini sasa kwa nini mke wa Dr. Mwaka ameamua kudai talaka yake? Kwa nini wameamua kupelekana kwenye mahakama ya kadhi ili kuhakikisha kwamba anapatiwa talaka yake? Mandai Online TV imefanya uchunguzi wa kina wa jambo hili, limefuatilia kwa ukaribu zaidi, na Mandai TV imekuja na taarifa kuhusiana na jambo hili. Lakini kabla sijaanza kukudadavulia taarifa hii, nikukumbushe tu mke wa Dr. Mwaka ambaye ni Queen Masanja alifika kwenye baraza la BAKWATA akidai talaka yake, na baadaye akatoa maneno kuishtumu baraza la BAKWATA kwamba haitendi haki na wamekuwa wakipiga kalenda shauri lao, huku akiwataka wafanyie maamuzi jambo lake. Queen Masanja amezungumza na vyombo vya habari baada ya kutoka BASATA na akaweka wazi kile ambacho yeye anaona atendewi haki na mamlaka husika. Baada ya kadhia hiyo kuripotiwa na vyombo vya habari, taarifa zikamfikia aliyekuwa shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhad Musa, na akaamua kuitisha baraza la mashehe kuketi kujadili jambo hili. Kwenye taarifa yake ambayo aliitoa, Sheikh Alhadi Musa alisema waliketi kwa dharura kutokana na kadhia ambayo imetokea ya mke wa Dr. Mwaka akilishtumu baraza la BAKWATA kwamba hawatendi haki. Sasa wakaamua wafanye maamuzi ya kuvunja ndoa hiyo baada ya kusikiliza shauri la mwanamama huyo Queen Masanja. Na baada ya baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam kuvunja ndoa ya Dr. Mwaka, Dr. Mwaka naye akatoka hadharani akielezea kuto kukubaliana na maamuzi yaliyochukuliwa na baraza la mashehe wa mkoa wa Dar es Salaam na akiyaita maamuzi yale ni batili. Na baada ya hapo Dr. Mwaka akatuma ujumbe wa maombi kwa Mufti Mkuu ili aweze kuingilia kati haki itendeke. Baada ya maombi yale kumfikia Mufti kupitia ile video ambayo alijirekodi Dr. Mwaka, Mufti naye akaweka mambo sawa na kutengua kauli ya mashehe wa mkoa wa Dar es Salaam wakiongozwa na Shehe Alhadi Musa. Baada ya hapo ndoa ya Dr. Mwaka ikarudi tena. Kwa maana hiyo naweza kusema ndoa ya Dr. Mwaka ilivunjika kwa masaa kadhaa kisha ikarudi tena. Sasa mimi nataka nikupe taarifa ya kiuchunguzi kabisa, taarifa ambayo imezama ndani kutaka kujua nini chanzo hasa cha mke wa Dr. Mwaka kudai talaka. Na taarifa hii imeanza na historia kwa ufupi kuhusiana na muda wa ndoa ya Dr. Mwaka na bibie Queen Masanja. Nataka ufahamu hili. Hii ni taarifa ambayo imetafutwa kwa uchunguzi wa hali ya juu ili wewe uweze kufaidika, mtazamaji wetu wa Mandai Online TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili niweze kukupa manyama yote. Sasa sakata linaanza hivi. Kama utakumbuka, siku za hivi karibuni kumekuwa kukienea picha nyumba ya Dr. Mwaka iliyopo Ilala iliandikwa kwa maandishi makubwa yenye rangi nyekundu kwamba haipangishwi by Dr. Mwaka na namba za simu zikaekwa, kisha pakaandikwa haiuzwi. Nataka nikutaarifu kwa nini iliandikwa hivyo. Labda nikupe taarifa kwa ufupi kwamba Mke wa pili wa Dr. Mwaka, hapa namzungumzia Queen Masanja, aliolewa mwaka 2012 mwezi wa 10, na ilipofika mwaka 2013 Dr. Mwaka na mke wake wakanunua nyumba Ilala. Hapo mke wa Dr. Mwaka huyu wa pili Queen Masanja akiwa ana miezi 8 tu kwenye ndoa yake. Na nikufahamishe kuwa Dr. Mwaka huyu ni mke wake wa pili. Mke wa kwanza wakati nyumba hii inanunuliwa alikuwa yuko ndani ya ndoa kwa miaka 10. Sasa utaona hapo hali halisi ilivyokuwa. Lakini wakati nyumba hii inanunuliwa, mke mkubwa alikuwepo na mke mdogo ambaye ni Queen Masanja akiwa mke wa pili akishuhudia ununuzi huo. Lakini baada ya maisha kuendelea, ilipofika mwaka 2018, mke wa Dr. Mwaka pamoja na mumewe Bwana Juma Mwaka wakanunua eneo Kigamboni na kujenga. Dr. Mwaka nyumba hii walijenga pamoja na mke wake, lakini inaelezwa kwamba nyumba hii ni nyumba ya mke, kwa maana ya kwamba Mwaka yeye alisimamia zoezi la ujenzi na kila kitu, lakini nyumba hii ni nyumba ya mke. Sasa unaweza kupata picha ukajua ni kitu gani ambacho Queen Masanja anakitaka. Anahitaji nyumba hii ya Kigamboni ambayo ni nyumba yake, licha ya kwamba Dr. Mwaka alishiriki kwenye usimamizi na nyumba ile ambayo ilinunuliwa mwaka 2013 eneo la Ilala. Mke huyo akiwa ana miezi 8 tu ndani ya ndoa, huku mke mkubwa akiwa amekaa kwenye ndoa miaka 10. Je, nikuulize swali la kizushi. Kati ya hawa wawili, mke mkubwa na mke mdogo, yanamzungumzia mke wa kwanza na mke wa pili, nani anatakiwa kuwa mmiliki wa nyumba hiyo? Sasa tujiulize mimi na wewe. Tayari Queen Masanja ana nyumba Kigamboni, sasa hivi anataka ndoa ivunjwe na huku akitaka nyumba zote azimiliki. Hii ni Mandai Online TV, endelea kuwa pamoja nasi.